Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Vipi hali baba?
Alhamdulillah, vipi hali?
Salama kwema.
Nashukuru kabisa.
Karibu nikusaidieje?
Kuna kijana wangu hapa nimepata ripoti ya kwamba yuko katika kituo hichi amekamatwa.
Kijana wako anaitwa nani?
Anaitwa Farai.
Farai.
Yeah.
Afande, naomba kukaa.
Kaa kitako mwana. Bila shaka yupo. Wewe ni nani yake?
Ndio. Mimi ni mwanangu kama nilivyojieleza mwanzo.
Mwanao.
Yeah.
Okay. Farai.
Shikamoo. Marhaba, jambo.
Baba, subiri tufanye mahojiano na kijana wako kwanza.
Sawa. Lakini huyu mwanangu ana matatizo kweli. Ana matatizo kweli na anajitahidi sana katika kumweka sawa na kumrekebisha matatizo yake. Lakini bado angali mtundu. Kwa sababu unaona hata nywele anavyosuka. Mtoto wa kiume kusuka nywele kama hivi ni mtihani.
Ndio.
Kwa hivyo hata swala akitaka kunyolewa wewe utakunyolewa. Lakini ni swala linazungumzika.
Sawa, lakini subiri kwanza kidogo, kuna mahojiano kidogo, baadaye tutapata zamana.
Asante.
Farai, jana majira ya saa 5 ya usiku ulikuwepo wapi?
Nilikuwa muziki na marafiki zangu.
Ulikuwepo mziki na marafiki zako. Kuna askari wetu muda wa saa 4 dakika 20 alituletea taarifa kwamba kuna sehemu kuna nyumba inaungua, na wewe ulikuwa unaonekana pale ukilia. Unaweza kuniambia ile nyumba ni nani?
Ile ni nyumba yangu ya urithi.
Ni nyumba yenu eh? Aha. Afande.
Yes, Corporal Ahmed.
Nakuomba uniletee mlalamikaji.
Yaani siamini kama mtoto huyu anaweza kuunguza nyumba moto. Sikiliza kijana. Ngoja kukuletea dharau.
Tulia, tulia.
Binti, naomba ongea ukweli. Elewa hapo uko sehemu salama. Hakuna chochote kitachokufika. Tumefahamiana? Ongea.
Afande, mimi siwezi kufanya kitu kwa hijabu hata siku moja.
Huyo hawezi kuongea uongo hata siku moja.
Mimi sijafanya hivyo afande, haki ya Mungu, mimi sijafanya hivyo kabisa mimi.
Kabla.
Hapana. Najua kijana amefanya matatizo, ana matatizo. Hii ni kesi kubwa sana. Lakini hili swala kama nilivyozungumza mwanzo linaweza likazungumzika katika kulirekebisha, kwa sababu lazima vijana kama hawa tuwarekebishe. Dola lingie kati, lakini hata hivyo hatua zisiwe kubwa na zikawa nzito sana. Hebu tujitahidi kurekebisha.
Baba, huyu tayari kashakuwa mtuhumiwa. Anatakiwa asaidie vipi?
Mimi siwezi kufanya.
Yaani siamini.
Afande, mrudishe ndani. Sawa.
Afande, mimi siwezi kufanya kitu kama hivyo haki ya Mungu.
Twende ndani.
Anaweza bwana.
Farai ndugu yangu. Wapi? Umeshaanza sasa. Mtihani gani ndugu yangu? Ila najua muda mwingi sana umeshasafiri. Sitoshe kama miezi mitatu nyuma mimi sijakuona, lakini kuna siku moja nilikuona umepakiwa na mtoto mzuri. Mambo yako hujaacha ndugu yangu. Mambo yako bwana wewe.
Ndugu yangu, ndio maana nakwambia nina mtihani mzito ambao kwamba hivi unavyoniona sina popote pa kuelekea ndugu yangu. Nyumba yangu mimi imepigwa moto. Ni mtihani ambao kwamba mimi mwenyewe umenikuta. Ha?
Vitu kama hivi tu tutakiwa kuzungumza sehemu kama hii, kwa sababu hapa ni barabarani. Tuna muda mzuri wa kuweza kuzungumza mengi tu ambayo kwa watu wanazungumza. Vipi kuhusu siku unaendelea nao? Nilikwambia tuongee vitu gani tubarikie kupiga muziki. Sipati yoyote.
Ni sawa Santana. Hicho ndio kinachoniuma zaidi kwamba hata gita langu lenyewe limeungua katika moto Santana. Hicho ndio ninachokiwaza sana, tena zaidi ya sana.
Ni sawa. Sababu mimi ninayo sehemu nzuri tu ya kuishi. Nipo peke yangu. Kwenda kuishi na gita nikakupatia utakuwa vizuri kwa maisha. Moyo wako usikufungua kwa na mimi. Eh? Nakubali wewe huwezi kuniacha mimi hata siku moja. Isipokuwa vimambo tu.
Kweli.
Sio na wasiwasi sasa. Haya ndio mazingira yenyewe ambayo mimi binafsi naishi. Oh. Farai ndugu yangu. Haya ndio maisha halisi ambayo mimi binafsi naishi. Na nina imani kwamba tutaishi mimi na wewe siku zote za maisha yetu. Hakuna chochote ambacho kwa kitaharibika. Na nina imani kwamba mimi na wewe tutaishi muda mrefu.
Santana. Si ulisema hapa ndani unaishi peke yako wewe?
Sio bora ndugu yangu. Unajua siku nyingine labda ile biza sana. Sio na wasiwasi.
Santana, naomba changu.
Mambo vipi? Hebu kwanza lete kwanza salamu ndugu yangu.
Naomba hela yangu babu eh?
Mbona unakuwa na tabia hizo?
Sasa hizi
Safi mambo.
fresh.
Basi hata salamu. Hatari kweli mtoto. Hela sina.
Anyway, Santana wewe. Kwa unataka kusema hela yangu huna, si ndio?
Hamna, hela yako ipo.
Haya bwana.
Farai.
Zoea.
Farai. We Manywele. Ndio jina ambalo umelizoea.
Wewe. Santana, yale matatizo yote nilikuhadisia kipindi cha nyuma, mwanamke huyu ndo alosababisha. Nimekukosea nini mimi? Ha? Kwa hiyo unaitosha hadi huku nifuate, si ndio? Santana, naomba mwanamke aondoke.
Subiri kwanza. Clara, kuna nini? Eh? Mbona namkuta kwamba hana shida huyu, wala hana tatizo lolote hapa mtaani. Clara, umemkosea nini?
Santana. Mwambie rafiki yako anisamehe. Mimi najua kosa ambalo nilokufanyia. Ila Santana, ilikuwa hivi.
Queen, nimekuita kuna kazi nataka kukupa ambayo Ukifanikiwa kazi hiyo, basi na hakika kwamba utafurahi. Queen, usione tabu, changamka. Najua unaniheshimu sana, lakini changamka. Jione sasa hivi kama wewe unazungumza na mtu ambaye ulikusha kuzoeana naye. Unajua kwamba mimi naeleweka sana hapa mjini. Ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye pesa zangu. Kwa hivyo kazi nataka kukupa, kuna kijana mmoja ananiadhibu sana, yaani hanipi raha kabisa. Nataka umfanyie kazi. Najua Queen unanioa tabu, mimi najua kwamba naeleweka sana katika mji huu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kijana huyo kwa jina simuelewi, lakini nikikupa umbo lake na hali alivyo, na hakika utamfahamu, kwa sababu mara nyingi sana namuonaona katika maeneo yako hapa. Ni kijana ambao mfupi, si mfupi wa karaha, mpana mpana, lakini kubwa zaidi anapenda kusuka nywele, halafu anakuwa na rasta sometime. Ukiacha rasta na nywele, lakini ni kijana ambao mara nyingi sana namuona na gitaa, ni kama ni mtu wa music, msanii wa muziki huyo, anapenda sana muziki. Sasa kijana huyo mimi naamini si mgeni kwa hapa shikoni mwako. Sijui umempata, sijui ushamuelewa.
Nishamjua.
Usione tabu, changamka. Kazi nakupa utafurahi. Nataka huyu umfanzie so, lakini iwe siri sana. Iwe siri yako, iwe siri ya kitendo hichi. Wewe mwenyewe kwanza uwe serious katika kazi hii, lakini pia iwe siri kazi hii kufanya. Sitaki mtu yoyote ajue, na wala mimi sitaki kujihusisha kwamba nijulikane kwamba mimi ndio nilokichangia kitendo hicho. Umenielewa?
Sawa mzee, nimekuelewa. Ila unachojua sisi ni watoto wa mjini. Kama kunawezekana mdogo mdogo, mbona kazi yako rahisi sana
Queen, mimi nimepata namba yako kwa kuhakikisha kwamba unaweza kunifanyia kazi yangu. Suala la pesa, hilo swala ambalo usitie mashaka. Unanielewa, unanifahamu. Lakini kwa kuanzia tu tena hichi na kwamba ni kianzio. Kwa pesa hizi uhakikishe kwamba kazi yangu unaifanza. Lakini kama kuifanza kazi yangu hatutoelewana.
Nitafanya mzee.
Ha?
Yaani hiyo usio na shaka kabisa, yani kazi yako iko okay, yani iko right kabisa.
Basi yes. Na hiyo ni mwanzo, lakini utakapohakikisha kwamba umemaliza kazi, basi kuna zaidi ya hiyo.
Mzee. Mzee hapa usijali. Hapa ndo mpango mzima. Yaani mimi namaliza, mimi ndo queen, mwingine photocopy. Yaani hata usiwe na hofu kabisa.
Asante sana, nimefurahi sana.
Sawa mzee?
Asante sana, nakuaminia. Na ndio maana nimetoka ofisini nimekufuata wewe hapa.
Poa. Usijali kazi yako nakupa siku hizi 2.
Mbili.
Utapata jibu. Okay.
Asante sana.
Pande, njoo.
Yaani mwanamke jasiri kweli.
Kale kacheza mule mule.
Yaani wewe
Kama mlivyotaka, si ndio?
Hatari. Wewe unaweza ukaenda. Ila sisi tutakutana na dada yako.
Okay, hamna shida. Kwa mtaongea na sister, si ndio?
Tutamalizana na dada yako, wewe nenda. Haya bwana.
Kafanana na nani? Kwa nini nani ye? Je, fulani wewe kama namjua. Kafanana na nani? Kwa nini nani huyo?
Mama.
Je, fulani ye?
Oh.
Babu, ngoma imetulia sana.
Santana, hii ndio kazi ambayo mimi nimeitengeneza.
Wow, ni nzuri mbona?
Na hizi ndio kurasi zako wewe ambazo utakuwa uzifanyie mazoezi. Lakini kuna kitu ambacho kwamba mimi mwenyewe hapa kinanipa ugumu kidogo.
Kitu gani tena? Mbona iko sawa nyimbo? Da, babu.
Ni huyu mdada atakayecheza kama video queen.
Ah, babu, mbona ni kitu kimoja ambacho kwa ni simple sana. Yaani kipo tena, wala usina wasiwasi kuhusu hilo. Kuhusu mdada tu. Inawezekana.
Kivipi?
Yupo. Wewe mwenyewe tu moyo wako kukubali, lakini kwa mdada kufanya kitu hicho yupo tena hapa hapa tulipo. Sikia nikwambie kitu. Dakika hizi mbili namleta hapa. Sio na wasiwasi kuhusu hilo. Vitu vidogo tu. Nakupa dakika hizi utamuona kaingia hapa. Tulia. Farai. Mapenzi ni kama ua, linapochanua wadudu wengi hulizongea ua hili. Au linapokauka wadudu wote hukimbia. Ni muungwana wewe, ila bado mdogo sana. Tuliza mshono ndugu yangu, ili tufanye kazi. Nurulaini huyu.
Nimekuelewa. Jifunze.
Ni poa.
Wow.
Anafaa.
Anatufaa.
Mama, Farai.
Mwanangu,
Farai. Mama, nimeota ndoto mbaya. Mama Farai.
unaona tatizo lako hilo? Yote ni kwa kulala kwa hutaki kusoma wewe. Na mimi nakwambia siku zote ukilala usome. Unaona madoto mabano yote hayo?
Mama. Mama, nimeota ndoto mbaya. Mama Farai, jamani Farai.
Sasa mimi hukwambia mwanangu, ukitaka kulala kwanza ushahadie. Ukimaliza kushahadia usome ndio ulale. Hiyo mjito mibaya, mazali husomi lazima ndoto mbaya zitakuja. Ushasikia? Kwa hiyo mwanangu lala. Hakuna tatizo lolote. Ushasikia? Lala mwanangu, hakuna tatizo lolote. Hizo ndoto mbaya tu. Umesikia? Alala. Alala mama, alala. Lala. Apumzika. Tutakuja kuonana asubuhi tukijaliwa. Usiku mwema. Umesikia? Dr. Sumina.
Bikipini. Asalamu.
Alaikum salam, vipi hali?
Safi za kwako?
Nzuri za siku.
Salama, tunashukuru.
Mashallah umependeza, unaenda wapi?
Sijakushinda wewe mwenzangu, lakini wewe umezidi.
Unaelekea wapi mwenzangu?
Mimi natokea harusini, sijui unatokea wapi.
Mimi natokea nyumbani na kwenda kutizama jamaa.
Kwa uliopendeza hivyo, alafu unaambia unatoka nyumbani?
Mwenzangu. Unajua kawaida yangu tena. Si unanijua?
Ndio.
Imekuwa uzuri hadi kukuona hapa.
Kwa nini? Kuna tatizo?
Lipo, lakini jambo la heri kwenda kiheri.
Tatizo gani?
Kuhusu mwanangu.
Huyu mdogo au huyu mkubwa?
Huyu mkubwa huyu Umi.
Umi. Ndio.
Mwanangu Umi anaumwa. Tena anaumwa manake simuelewi. Wasiwasi si wasiwasi, wazimu si wazimu. Mie hata mie mwenyewe simuelewi ana tatizo gani, naona wasiwasi tuna milhana.
Na amemwanza lini?
Si muda mrefu hivi karibuni nimemwanza ile tatizo. Tatizo alikuwa na mchumba wake mwenyewe na babake alikuwa ameshakubali. Kilichotokea hapo mwenzangu, yule bwana alibaka mtoto wa watu
Ehe, kawaje?
akaekwa ndani. Sasa siwezi kujua kama ndio tatizo ndio hilo au kuna mengine. Kusema la ukweli yangu yampeleka basi.
Kwa hiyo mjaribu kumpeleka hospitali? Sasa hilo ni kosa unajua. Sasa mmejipanga vipi? Lakini sikiliza, usiwe na wasiwasi. Mimi wacha nifike nyumbani nikabadilishe nguo. Baadaye jioni nitakuja kwa nyumbani kuja kumwangalia hali yake. Nadhani tutamwangalia aendelea vipi, na tutapata majibu. Usijali.
Au na jambo jingine ushauri, au tumpeleke kwa mganga.
Usijaribu jambo hilo. Yaani usijaribu kabisa. Ushaona? Unaamini ushirikina wewe?
Mwenzangu, unajua ukishaumwa hupumbaa, kila pahala unahangaika huku mara huku.
Usijali, atapona. Unajua waganga ni hawa, tena waongo sana. Ni bora umpeleke hospitali na zaidi usihangaike sana. Wacha mimi nitakuja jioni, tutaongea zaidi na nitamuona hali yake, tutajua kitu gani tutakachokifanya.
Nimefurahi sana mwenzangu kukuona hapo, kwanipa ushauri kama huo, manake na mie nilikuwa tena tayari na mie wananipanda.
Usijali, usijali, atapona. Mimi nitakuja kumuona mgonjwa, nitajua yuko vipi na hali yake iko vipi, kwa hiyo tutasaidiana zaidi.
Haya, asante sana, nashukuru kwa ushauri wako mzuri eh.
Usijali.
Haya, safari njema, tutakuja ona tukijaliwa.
Haya, asante nawe pia.
Haya, asante. Haya.
Santana. Farai yuko wapi?
Sijui.
Binadamu katika maisha asipoweza kuwa na hofu kwenye kauli, basi pia hawezi kuwa na hofu kwenye matendo. Kalale.
Vipi?
Faraja. Sasa nyimbo ushamaliza kuandika tayari?
Sijamaliza. Nenda kalale. Sawa.
Karibu. Karibu pite.
Asante.
Karibu.
Vipi hali?
Salama alhamdulillah. Karibu.
Za hapa?
Shukuru Mwenyezi Mungu. Mgeni wetu. Karibu.
Za hapa?
Alhamdulillah, nashukuru.
Nahisi mkeo ameshakwambia. Mimi ninaitwa Dr. Sumina. Ndio.
Hii ripoti yako naijua ya daktari. Nilikuwa sijajua tu kama ndio wewe. Kwa hivyo karibu.
Ndio.
Lakini yeye mwenyewe yuko jikoni, lakini wacha nikamuite.
Ndio. Hamna tatizo.
Asante.
Okay.
Dokta.
Ni kipindi huyo? Mzima.
Mzima, vipi hali?
Safi za kwako.
Nzuri za nyumbani huko?
Nashukuru mpaka sasa.
Karibu.
Asante.
Mume wangu, huyu ni Dokta Sumina. Ndio huyu. Yule nilokuambia.
Karibu daktari kwa mara nyingine.
Asante, asante, nashukuru.
Naam, daktari, sisi hapa tuna matatizo.
Ndio.
Na matatizo makubwa ya mtoto wetu. Mimi Mwenyezi Mungu amejalia nimepata watoto wawili.
Ndio.
Na wote wanawake. Lakini huyu mtoto mkubwa huyu amekuta matatizo ya kuumwa, halali mchana, halali asubuhi, wala halali jioni. Wakati anapitikiwa na usingizi dakika chache, basi wakati huo huo utaamka wewe kama ulilala, kwa sababu anaweweseka, anaimba nyimbo zote hazieleweki. Kwa hivyo unaona kwamba huu ni mtihani, lazima tumpate daktari aje amwangalie.
Nataka kuniambia kwamba hakuwahi hata tuseme kuumwa ugonjwa wa akili labda au maradhi ya moyo tangu alipokuwa mdogo, na ndio mara ya kwanza tatizo hili linamtokezea?
Unajua daktari, mimi watoto wangu tangu zamani na tabia kwa kila kufika kipindi fulani kuwapeleka hospitali kwa kupima medical body yao, kuangalia afya zao.
Na kipindi chote nilikuwa napeleka hospitali, watoto wangu wako katika hali nzuri. Sipati hata mara hii moja kuja majibu ambao watoto na matatizo. Kwa sababu nabidii sana hospitali. Lakini katikati hapa huyu mwanangu mkubwa huyu ndio imemwanza kumtokea matokeo haya.
Ndio.
Ukweli tangu alipoanza kumtokea haya hajampeleka hospitali. Ndio maana akasema kwamba tupate daktari aje amwangalie hapa hapa. Na ndipo mwambia mke wangu na akaniambia kwamba amewesha kuagizia wewe kwa kuja hapa.
Ndio. Lakini sasa ningeomba kitu kimoja. Kwa vile mimi ni dokta, ninatibu maradhi madogo madogo na mengine makubwa, ushaona, wagonjwa mbalimbali. Lakini pia nimesomea wanasaikolojia. Kwa hiyo ningependa kumuona kwanza huyo mgonjwa mwenyewe, kwa sababu nikimuona naweza nikamhoji mawili matatu nikapata kujua tatizo lake liko wapi, na naweza nikamsoma kiundani zaidi nikapata kumuelewa.
Najua si tatizo kumuona, lakini wasiwasi wangu kwamba hata kama utamuona sijui kama utapata jibu, kwa sababu kulingana na alivyo yeye atakuwa anakutizama tu. Lakini itabidi ndio umuone, kwa sababu kwa vile ni mtu wa psychology, basi naamini kwamba ukimuona tu basi unaweza ukajua nini kinachoendelea.
Unajua sisi ni madokta tumesomea vitu vingi sana. Kwa hiyo tunazo tekniki nyingi za kumfanya mgonjwa aweze kuelewa mbalimbali, na pia kama kumhoji anaweza akajibu wakati wote. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Mke wangu kamwite mtoto.
Basi dokta, ngoja
Haya, usijali.
akitaka.
Umi, hujambo? Unajua mwenyewe jina lako? Unaitwa nani? Huyu unamjua? Huyu wa pembeni yako? Unamtaka nani? Sawa. Sawa. Unasoma wewe? Lakini umeolewa eh? Usijali, utapona. Ama matatizo ni makubwa, lakini pia sio makubwa kivyo. Kwa jinsi tu muonekano wake ukimwangalia na jinsi unavyosema kwa madokta walivyosema kwa wamempima, ama matatizo sio mara ya kwanza kutokezea katika hospitali yetu sisi na hospitali nyingine, kwa sababu hapa asilimia kubwa ya jamii yetu sasa hivi basi maradhi haya ni mengi sana, inatokana na msongamano wa mawazo mengi. Kwa hiyo nafikia hatua inaathiri ile moyo, unaona, na pia yakizidi yana affect mpaka ubongo, unaona. Kwa hiyo nafikia hatua na kwa mtu anashindwa kujielewa na kujua anachokifanya, unaona. Pia inaweza ikapelekea kwamba akapata pressure na stroke. Msina wasiwasi, atapona kabisa, kwa sababu mimi hapa ni dokta na katika hospitali yetu sisi tunapokea wagonjwa wengi sana wa design kama hii, tena na kuna wengine ambao wamezidi zaidi, kwa sababu haya ni magonjwa ambayo yanasababishwa na msongamano wa mawazo.
Dokta, kweli anaweza kupona mwanangu?
Kwa hiyo ule msongamano ukizidi, nafikia hatua kwamba inaathiri moyo na pia inapelekea kuaffect katika akili, unaona. Mtu anafikia hatua kuchanganyikiwa, kushindwa kujielewa, unaona. Kwa hiyo kwamba inapelekea zaidi akapata pressure saa nyingine na anaweza kupata stroke. Sasa ni bora kwamba huyu ni mzima, hana hata stroke. Unaona, kuna wengine na stroke hata kuinuka hawawezi mpaka sasa. Ila mimi ni dokta sawa, na ninatibu maradhi mbalimbali, lakini kwa maradhi haya yupo dokta zaidi anaweza akatibu. Kwa hiyo ninaomba tu yale yaliyopita mwanzo kidogo tu yaache, ili tu tuangalie kwanza hali ya mtoto wetu itafikia vipi, apone kwanza. Akishapona ndipo mtajua kuendelea na yaliyobakia, lakini kwa sasa naomba tu kidogo yasahau, kwa sababu huyu mtu ambaye anaitwa Farai, si ndio mwenye chanzo cha matatizo haya?
Ndio.
Basi huyu pia inawezekana akawa tiba yake. Kwa hiyo ningependekeza kwamba tumpeleke kwa Farai akae pale.
Yaani mwanangu nimchukue au nimpeleke kwa Faraji akakae na Faraji. Faraji huyu huyu ndio alomsababisha matatizo haya mpaka kwa leo hali kama hii. Leo nimchukue mwanangu huyu nimpeleke kwa Faraji akakae naye. Hivyo daktari, Unafikiri anamtibu au anakwenda kumua?
Nadhani ni vigumu sana kwako mzee, lakini hakuna njia nyingine tutakayotumia ili mtoto wetu apate kufanikiwa. Hakuna nyingine, hata kama utampeleka India au kwa wanasaikolojia wengine wowote, lakini jibu utakalolipata ni lile lile mzee. Kwa sababu naweza kusema kitu kimoja, mchawi mpe mtoto wako akulelee. Mimi si mzuri sana wa wahenga, lakini baadhi ya maneno kama hayo nikaamini. Unaona? Kwa hiyo huyo maradhi katoka kwa Farai, lakini pia tiba yake ipo kwa Farai.
Mume wangu, tufuate ushauri wa daktari aliotuambia, tusiwe wakaidi. Pengine asahi Mwenyezi Mungu akajalia mtoto akapona.
Hivyo daktari, nikuulize, wewe unafuga paka tena shume, halafu na kituo chako umekiweka, unaambia paka wewe nilindie kituo changu hichi paka kesho ili nikije nikitengeneze.
Ndio.
Kweli kituo kile utakikuta salama?
Sawa. Haitaweza kufika salama, lakini kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mchawi mpe mwanao akulelee. Kwani anaweza kumlea mtoto wako mchawi ikiwa yeye mwenyewe ameshaua wangapi? Kwa hiyo tuliangalia hili kwanza mzee. Ya mwanzo tuyasamehe kwanza kwa sasa hivi, kwa sababu tunataka huyu afanikiwe apone. Alafu mwingine atakaobakia mtajua kuendelea nao nyinyi wenyewe. Unaona?
Sawa dokta, nimekufahamu.
Nashukuru kwa sababu umekubali ombi langu.
Nimekufahamu na Mungu amjalie mwanangu apate uzima, lakini itabidi dokta wewe pamoja na mke wangu muende kwa Faraji huyo ili kwenda kumpa maelezo hayo na kumshughulikia mtoto.
Haswa ile nataka niongee kwamba ujio wangu mimi huu mkubwa ni kwamba vipi nije nimwangalie mgonjwa. Kwa hiyo siwezi kukaa nikasubiri kwa sababu na majukumu mengine. Kwa hiyo kwa tatizo nitakuwa litatuliwe pale pale. Ni vizuri ulivyoongea kwamba tuondoke pamoja, nimpeleke moja kwa moja kule ili nikawajibike na masuala mengine. Au unasemaje mwenzangu?
Mimi sina tatizo lolote.
Santana. Nimekutana na mashine babu matata sana.
Mambo yako yale.
Mtoto ameniua.
Wewe ndugu yangu,
Ujue lazima mtu aongee ukweli wako kutoka moyoni. Mtoto anavutia, mtoto anaita. Kila idara anapaswa kupewa sifa zake.
ni kweli, ila namba zake umechukua?
Mimi tena. Mimi hasa niache namba.
Mimi nakukubali wewe, si sniper bwana.
Ndio, na ndio wajibu wetu jamani. Au uongo? Sasa mimi nilikuwa nahitaji kitu kutoka kwenu kimoja tu. Halo. Ndo mimi. Tombo hapo Tembo Hotel. Hapo mbona ndo kama kwangu hapo. Basi sawa, asante. Nitakuja. Haya, poa. Babu mtoto ndo huyu sasa.
Ukubali wewe uharibu bwana.
Sasa tukajia. Mbona lia?
Najihisi macho yananiuma.
Tafuta dawa. Sisi tumefahamiana eh? Tukajiandaeni ili tupate kwenda hii sehemu.
Ndugu zangu, bila shaka tunaamini kinachojenga moyo ni furaha na mazoea.
Ni kweli. Sawa. Jiandae mama. Oyo. Ngoja tukafanye vitu vyetu kwanza.
Farai. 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 Karibuni mkae.
Jamani, vile vile Santana tusisahau kujipiga.
Basi pita ukae. Farai, ujambo?
Sijambo.
Farai, hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba.
Nimeziona kazi zako nzuri, lakini leo hatukuja kwa jambo hilo. Ujio wetu huu ni kwa ajili ya Umi. Nadhani unamfahamu vizuri yule binti, na pia mama Umi pia unafahamu pia. Umi kama unavyomuona hayuko sawa, tunaweza kusema ni mgonjwa kutokana na utafiti wetu ambao tuliofanya, na pia sio mara ya kwanza au mara ya pili kwamba nimepokea wagonjwa aina hii, imeshatokezea sana. Lakini ugonjwa huu hatuwezi kuutibu kama mimi dokta, kwa sababu mimi naweza nikamtibu mgonjwa kutokana na vidonge, kwa kutumia vidonge, na pia naweza nikatibu kwa kutumia kufanyisha mazoezi. Lakini ugonjwa huu unahitaji ukaribu zaidi, kwa sababu ni ugonjwa ambao mtu unamsibu kuanzia katika moyo na mwafya katika akili. Pita. Karibu pita.
Asante.
Pita ukae. Umeona? Kwa hiyo Umi anaumwa na ugonjwa ambao ni kwamba ameathirika kisaikolojia kutokana na masuala yenu nyinyi wenyewe binafsi. Kwa hiyo msaada ambao utakaompelekea mpaka apone ni kwamba anahitaji mtu wa karibu zaidi, na huyo mtu bila shaka ni wewe na hakuna mwingine zaidi. Mimi ni dokta, ni wajibu wangu kumtibu, lakini kutokana na maradhi yake basi mimi sitoweza kufaa katika matibabu yake yeye, wala mama pia hataweza kumtibu mwanae pia kwa ukaribu wake yeye na mwanae, lakini unahitajika wewe ndio tiba yake asili kwa sasa. Kwa hiyo mimi naomba binafsi kama ni dokta na kama ni mtabibu wa watu wote, basi ninaomba ubaki naye Umi ili apate matibabu yanayohitajika, kwa sababu ukiwa naye karibu basi zitamfanya kurudisha kumbukumbu za zamani na kurudi katika hali yake ya kawaida aliyokuwa nayo. Au nakosea?
Sawa sawa dokta, hujakosea. Hata baba yake kaungamana nalo hili suala kwamba abakie hapa hapa kutokana na hali yake. Farai, yalopita baba si ndwele, tugange yajayo. Tumekukosea mingi baba, naomba utusamehe baba. Tunamkosea Mwenyezi Mungu na tukaomba maghfira kwake na akatupokelea. Na hakuna mkamilifu aliokamilika isipokuwa Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baba, mwonee mwanangu huruma, mtizame hali aliyo. Inasikitisha sana. Naumia ikiwa mimi ni mzazi. Nasikitika sana. Kwa hiyo baba, naomba uwe naye mwanangu. Tatizo lake unalo wewe, na wewe ndio maradhi makubwa kwa huyu mtoto.
Mtu mzima mpaka afikia hatua na kupigia magoti. Mimi ni dokta tu, lakini pia ni mama pia wa familia. Nina mume, nina familia pia. Basi ninaelewa kwamba mtu mzima akupigia magoti au akuombe kama hivyo, ujue tayari limeshamsibu. Unaona? Kwa hiyo tusahau yaliyopita. Zaidi tunachohitaji kwamba ni usalama wa mgonjwa wetu ambaye tulikuwa naye. Na hii ni kwa faida ya wazee wake, kwa faida yako wewe pia na wengine kwa ujumla. Kama nilivyokuambia.
Farai.
Basi tunaomba tusaidie kwa hilo. Farai, naomba ongee kitu basi.
Umi, nakupenda sana.
Ila kitu kimoja tu, leo unaondoka na sipaswi kabisa kukaa hapa. Nakupenda sana kwa sababu ya hali yako. Ni vizuri pia ningefurahi mimi kukaa hapa kwa sababu jinsi ulivyo. Ningekusaidia kwa kila kitu kile. Mimi nakupenda sana. Huyu si yule msichana ambaye amebakwa? Usinizingue.
Angalau leo kaweza kutamka pia lakini. Farai.
Clara.
Okay. Farai, mimi sina ukaaji. Wacha nikuacheni. Kama kuna lolote lile, tutawasiliana, pia tutasaidiana, tutakuja hapa. Tutakuwa pamoja. Okay. Okay. Bye. Umi, wewe.
Farai. Mimi nakwenda zangu, tutakuja naye tukijaliwa. Kwaheri mama, tutaonana tukijaliwa.
Santana. Santana. Santana.
Alright. Nimeamua kuondoka.
Ndio naenda.
Nenda zangu.
Safari njema. Santana. Mwache aende nani Santana. Kuna vitu vingi ambavyo tunataka tufanye. Hizi ni nyimbo ambazo tunataka tuzifanye kesho. Yule achana naye. Njoo. Umeona? Hii chorus utakamata wewe, verse nitafanya mimi. Sikia nikwambie kitu pale.
Sio kila maamuzi ni sahihi, ila maamuzi sahihi hutolewa na akili iliyo sahihi. Umekosea. Ni mangapi ambayo kayafanya yule mwanamke hapa nyumbani? Leo unakuja kumtimua kwa sababu ni mwanamke? Eh? Ni baya gani ambalo kwa kalifanya? Katika maisha magumu tumeishi naye hapa. Leo unakuja tu na kumuondosha bila mpango wote. Okay. Ni maamuzi yako ambayo kwa ni mazuri sana. Lakini mimi siwezi kukaa hapa na nitaondoka. Kama ambavyo wewe umemuondosha yule mwanamke, mimi siwezi kukaa. Sawa? Na hakuna nyimbo yoyote ambapo mimi na wewe tutaweza kuifanya.
Santana.
Umenikosea sana.
Hizi ni nyimbo ambazo tunataka tuzifanyie kazi kesho Santana, eh? Tufanyie kazi.
Hapana cha nyimbo Farai. Nyimbo gani?
Ulikosea sana. Santana. Hebu cheki Santana, hii mwisho hii nimesuka mimi kwa ajili ya shuti ya kesho. Eh? Usifanye hivyo Santana bwana.
Siwezi. Na kuanzia sasa urafiki wangu mimi na wewe umekwisha na naondoka.
Santana, Santana.
Ndo umeanguka au? Toka wewe ndani, usiniigizie.
Tano. Wewe. Wewe. Kuvurugu wewe.
Hebu angalia Tanzania mzima wewe nakufahamu kwa sasa. Unaishi vipi mazingira kama haya? Na hata kama utakunywa tofauti ngapi hizi, haiwezi kukusaidia chochote. Msaada wako wewe upo kwa Clara tu.
Wewe mimi cha kunisaidia mziki. Shukrani.
Ni sahihi. Lakini naomba utambue ya kwamba maisha haya ambayo kwa mwenyewe unaishi, ipo siku utafahamu mwisho wake.
Kweli. Santana, wewe Santana rudi. Wewe Santana usintanie, rudi tuimbe. Rudi tuimbe Santana, unapoteza wakati. Wako. Oh. Wewe Santana, wewe Santana. Huyu vipi huyu? Wewe kalale ndani kule.
Alaikum salam. Jamani yoyo, wageni hao.
Marhaba, karibu.
Maskini mwanangu. Mwanangu Umi. Jamani, karibuni. Karibuni mpite mukae. Njoo hapa mama. Karibu mwanangu.
Karibu mama.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Shikamoo.
Marhaba, jambo. Vipi hali yako? Unajisikiaje na mwili kwanza?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Ha?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Tangu ulipoondoka hapo kwa maradhi, ni yule yule ambao alikuwa kuchukua hapa au ulipata mtu mwingine kule akakushughulikia?
Baba bwana, acha utani. Kiukweli sikumbuki, ila hakuna mtu yoyote zaidi ambaye yuko mbele yenu ndio amesababisha niwe katika hali hii ambayo mnaniona.
Asante sana baba kwa bidii na jitihada ambayo ulichukua zile mwanangu. Asante. Unajua sikufikiria wala sikutegemea. Muonekano wako na ulivyo ni vitu viwili tofauti. Muonekano wako unaonekana ni mtu matatizo, mtu shida. Kwa kweli nikubali kwamba najuta au najijutia. Na hata sisemi nikwambie najutia na nini. Lakini pia pole na matatizo mengi alikuwa amekukuta. Kwa kuweza kunisaidia mwanangu, Mungu akujalie uendelee na moyo kama huo, imani kama hiyo, ili upate kusaidia na wengine. Lakini jua yote hayo, kwa jitihada na bidii yako uliyochukua, kwanza ningesema kwamba nakuomba mwanangu, hii muonekano ambao unaonekana kwamba ni mbaya wa kuweka rasta au kusuka nywele kama hivyo, nangu ningeomba kwamba huu uondoe, ubaki na muonekano ule ule tu wa tabia njema, kwa sababu tulio wengi au walio wengi sasa wanamuhisi kwamba mtu ambaye anaweka rasta ni mtu hatari, mtu matatizo, mtu balaa. Wanamuhisi kwamba mtu ambaye anasuka nywele, mtoto wa kiume, mtu hatari, mtu kwa sababu anaonekana kama yuko nje ya maadili. Kwa maana hiyo, ili lisionekane hili, ningekuomba kwamba hili ukaliondoa. Lakini jua hayo, kwa kitendo hicho ulichokifanya, na kuomba kukuozesha mwanangu. Sema hiyo kwa hili leo, kabla hata sijapata kumuuliza mama yako, kwanza nilikuwa nataka kauli yako.
Kweli mzee, unachokizungumza
Lakini mbona nafasi yangu mimi iliyobaki kupata mke ni ipo kwa mtu mwingine, haipo kwa Umi. Yupo ambaye yupo ndani ya moyo wangu, yupo ambaye kwamba alikaa na mimi muda mrefu kwa kunijali na msisitizo kile ninachokihitaji. Hivi leo hii niachane naye kwa ajili ya Umi? Ha?
Mke wangu, hebu niambie hali uliyosikia hiyo.
Mimi kwanza mume wangu, kwanza nitoe shukrani za dhati kwanza. Baba, asante sana. Mwenyezi Mungu inshallah atakupa ujira ulio mwema. Tunashukuru sana kwa kutuchukulia mwenetu kaondoka hapa mgonjwa ukamrudisha mzima. Nashukuru alhamdulillah. Lakini tena narudia lile lile alilozungumza baba yako. Umeondoka hapa, tumemleta mwanetu kwamba ni mgonjwa kwa tatizo kama hili. Halafu leo unasema kwamba yuko sio yeye. Sasa baba, je, hili unalichukulia vipi na mwenetu? Si maradhi atarudi tena vile vile? Tunaomba.
Mama.
Tetea haki.
Mama.
Dada nyamaza.
Laifatu mwanangu, usilie, nyamaza mama. Stahamili mama. Ikiwa ni riziki yako yule, basi atakuoa tu. Na kama Mungu kaliandika kuwepo, basi litakuwepo tu. Usilie mwanangu, nyamaza. Ukajidhihirisha maradhi. Usilie mwanangu, nyamaza. Mume wangu. Kazi.
Santana, nimekufuata kwa ajili ya nyimbo yetu ya One to Mario.
Hapana, wewe hukupata mimi, ila umemfuata Clara.
Na mimi sijamfuata Clara bwana.
Hapana, mbona unapendeza sana. Nzuri kabisa. Nimefurahi. Safi.
Acha masiara bwana Santana bwana. Mbona kuna mambo ya masiara bwana? Ah,
Santana. Santana. Ma, Santana. Dokta.
Samahani, naomba ufunge mlango.
Dokta, vipi hali ya Santana?
Tulia, tulia, kaa utulie. Hamna tatizo.
Anaendeleaje Santana?
Mgonjwa wenu yuko salama kabisa. Ni tatizo dogo tu ambalo alikuwa nalo, lakini tushalisolve tayari. Sio wasiwasi. Labda ningependa kupata maelezo kwanza.
Naam.
Mgonjwa wako anaitwa nani?
Anaitwa Santana Martin
Babake? Jina la mwisho.
Gari,
Ana umri gani?
miaka 25,
Anaishi sehemu gani?
Mikunguni.
Katika kituo chetu cha afya tuna kawaida moja ama naweza kusema ni tamaduni moja kwamba tunatoa huduma kwanza ndipo malipo yanafuata. Kwa hiyo Je, uko tayari kugharamikia mlipo gharamikia mgonjwa?
Niko tayari dokta, yule ndugu yangu niko tayari kabisa.
Ni nani yako? Ndugu yako?
Wa damu.
Sawa, usijali.
Tayari.
Japokuwa wewe sio mgeni katika macho yangu. Ni Farai, sawa, hauna kukosea. Okay, Farai nani?
Aran Foxy.
Naweza kupata namba yako ya simu?
0672 06 03 55.
Okay, sawa. Kwa chochote kile tutawasiliana, tutajulishana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mgonjwa tutamshughulikia na atapona kabisa.
Asante.
Tatizo lake sio kubwa, ni dogo sana. Sawa, unaweza kwenda.
Haya.
Sawa. Sawa. Jali, utapona. Ndugu zako leo wamekuja kukutembelea, utajisikia vipi? Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Okay. Piteni. Mgonjwa wetu Santana ndo kama mnavyomuona. Anaendelea vizuri, usiwe na wasiwasi. Ila ningependa kwamba msitumie muda mrefu, angalau kama dakika 10 hivi, kwa sababu mwache muda wa kupumzika. Anahitaji muda.
Hakuna tatizo.
Haya, sawa.
Santana. Ndiyo. Uko poa? Nashukuru. Unaendeleaje?
Nurul Aini.
Demu wangu.
Mbona namjua sana.
Unanikumbusha mbali bwana. Sasa unaendelea vizuri kwani?
Mimi niko sawa sana.
Lakini mimi unanitia wasiwasi. Bora kama una tatizo niambie ili tukamwambie daktari ajue jinsi gani tunaweza kukusaidia.
Mbona madokta wanafanya kazi zao kwa ufanisi sana. Niko tofauti na vile ambavyo mmenileta. Niko sawa. Na nafahamu ya kwamba wewe, mimi pamoja na Farai tutakuwa wote muda si mrefu.
Usijali, ila nakupenda sana rafiki yangu. Tangu ni rafiki yangu sana, yaani nakupenda sana, tumetoka mbali.
Ni kweli, na sio rafiki tu. Sasa wewe ni mke wangu.
Santana. Ile kazi mimi nishaimaliza na kusubiri utakapokuwa uko vizuri zaidi, basi tuje tuigonge ngoma yetu. Sawa.
Mimi nakubali sana kazi.
Poa. Na sisi tukuache upumzike rafiki yangu. Kama taturuhusu kuingia tena kwa muda huu, basi nitakuletea chakula. Lakini sijui chakula gani nakipenda.
Chakula chochote ambacho atakipika Clara, basi mimi nitakipenda.
Usijali. Najua unakumbuka mbali sana kwangu jinsi tulivyokuwa tunaishi.
Siwezi kusahau.
Sawa bwana.
Okay, ila chakula kipike.
Basi poa.
Ila msaidie sana kazi.
Ngoja tukuache. Mwache bwana apumzike bwana. Ai.
Mimi najua wewe unaweza.
Unajua kitu gani? Yaani umenificha pete tu hata kunioa hujanioa, alafu nina mimba hiyo.
Wewe kuna tatizo gani?
Hamna tatizo baby.
Mimi si wako. Sina
Jiacha tu mambo yako sana sanayo.
Amna, sio usanii bali upendo.
Ila nikwambie kitu. Kanita umeongea naye?
Santana. Sijaenda kumuona na kama siku mbili hivi. Lakini leo nategemea kwenda.
Basi mimi nafikiri utakuwa na taarifa naye, labda umeongea naye, umewasiliana naye.
Lakini Santana anaendelea vizuri eti.
Ah.
Ana wasiwasi naye.
Wewe, mimi ndio maana nakupenda bwana. Mimi mtani ningekuja TV wala singekuwa na raha muda wote. Si unajua tena mambo ya sanaa sana, nishazoea kuangalia mambo kama hayo.
Michezo. Kwa unaipenda sana hiyo.
Na mimi nataka niwe msanii kama sasa hivi, sitaki tena kuimba.
Basi mimi ngoja niwahi hivi narudi. Sawa.
Poa bwana. Haya. Hello. Vipi? Ah? Mm.
Nini? Tatizo?
Mr. Farai. Kwanza hongera sana. Hongera sana. Umebahatika kupata mtoto wa kiume. Lakini pia Mr. Farai, sisi tumeitwa wanaume kwa sababu tunavumilia mengi. Yaani tunavumilia mambo magumu sana. Kama ilivyo kawaida, nimejitahidi kutumia ujuzi wangu sana kwa sababu kama unavyojua mimi ni dokta hapa, ni dokta mkubwa hapa hospitalini, lakini nimejitahidi sana kuokoa maisha ya mgonjwa wetu, lakini nimefanikiwa kuokoa maisha ya mtoto, lakini maisha ya mama sikuweza, inamaanisha kwamba mke wako amefariki. Lakini usihuzunika sana. Hii ni safari yetu wote. Cool down Mr. Farai. Mr. Farai, sawa. Usiumie sana kwa sababu hii ni hatima yetu sisi kila mwanadamu. Acha nikamsafishe mtoto ili nihakikishe afya yake inazidi kuwa nzuri, sawa? Ila pole sana.
Faraja. Pole sana Faraja. Kila mtu atapitia njia hiyo hiyo. Japokuwa mkeo alichelewa nahisi kukuelezea kifo cha marehemu Santana. Sijapenda nikaongea yeye, niliongea kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo mimi ninachokuomba kwamba naomba uandae kwa ajili ya mazishi ili tumsindikize mwenzetu, kwa sababu tayari tumeshamhamisha hapa na tumeshampeleka tayari mochwari. Usijali, jambo hili linaweza kurudi tena. Wewe ni mwanaume jikaze, sawa?
Mwanangu, na mawazo. Hebu ondosha mawazo mwanangu. Japo kwa Faraji sisi tulimkosea mambo mengi sana, lakini kwetu sisi ni mchango mkubwa alitusaidia alipokuwa ukiumwa wewe. Kwa hiyo mwanangu, si hivyo. Nafasi hii tatizo liko.
Unajua mama, Faraji nimemkosea sana. Hata hivyo alishasema kuwa na mtu wake ambaye anampenda kwa sasa. Japokuwa Faraji nampenda sana, itawezekana kweli mimi kuwapata? Na kila mtu ana maamuzi yake, maamuzi ya mtu hayaingiliwi.
Mfuate mwanangu, ni binadamu yule. Mwenyezi Mungu asahili za kumjalia, atakukubalia.
Basi wacha nifuate, sababu anapopatikana napajua. Wacha ni
Sawa.
Karibu. Karibu.
bado sijapata kutokana na yote ambayo umenifanyia, ingawa unanituma kwa sasa na nakupenda sana. Na nadhani unajua kama ninakupenda sana, tena zaidi ya